Hello guys, leo tujifunze jinsi ya kufanya simple retouching. Kitu cha kwanza nitaenda kwenye spot healing tools. Sorry, nimeenda kwenye nani? Spot healing tools ambayo ni hii hapa. Nikishachukua hii hapa, naenda natoa hizi chunusi kubwa kubwa. Natoa hizi chunusi kubwa kubwa kama hapo natoa hiyo tena natoa ambazo zinaweza zikafanya zikanisababishia matatizo ninapofanya nani, napopiga brush. Haya, baada ya kutoa hizo chunusi, baada ya kishatoa hapo na duplicate picha yangu na control J kuduplicate, then naenda filter adjustment na invert, kifupi control I, then naenda filter others hii hapo high pass, alafu natumia high pass ya 2.7, then nabonyeza OK. Kisha bonyeza OK, naenda kwenye normal, naenda kwenye vivid light hii hapo. Ukishaenda kwenye vivid light, enda kwenye filter tena blur, alafu nenda Gaussian blur hii hapo, alafu weka Gaussian blur ya 0.1, no, 0.8 sio nzuri sana, then 1.0, yes, okay, bonyeze okay. Baada ya hapo naenda kwenye kutengeneza mask. Kisha create mask hapo, na create mask na bonyeza kwenye ile mask, then na control I, kisha na control I ku invert hapo. Ukisha invert ndio sasa kwenye brush, unaweka brush yako hivyo, unaweza ukapunguza size ya brush pia, unapunguza hapo size ya brush, sio mbaya. Hakikisha opacity weka 100 na flow weka 100, alafu hardness weka 0, then anza kubrush na brush taratibu, na brush taratibu. Sasa hakikisha unavyo brush, hakikisha usibrush sehemu zenye nywele. Sema hapa sito brush kwa professional zaidi, kwa sababu hii ni picha ya kutolea tu tutorial, then utakapokuwa na brush wewe mwenyewe umeshafanya mazoezi na nini, utajua ni jinsi gani uweke ubrush vizuri professional zaidi, ila hii ni picha tuna brush chap chap kwa ajili ya kufundishia. Kwa hiyo una brush, una brush, una brush hapo, una brush, na brush. Pia usisahau kushare, kulike, pia una comment, utakacho comment mimi nitakifanyia kazi. Na pia msisahau jamani kusubscribe, mna subscribe mkiwa wengi, subscribe mkiwa wengi, YouTube wenyewe wataona nani channel yangu iwafikie watu wengi. Kama mnavyo subscribe nyie, ndio channel yangu inavyozidi kukua na kukua na kukua zaidi, channel yetu pendwa ya kujifunza masuala ya editing. Na brush hapo, unapokuwa mna brush wetu usitumie, yani uwe yani usitumie muda mwingi kubrush sana, au usinani unavyo brush kwa umakini sana sana sana, kwa sababu hizo sehemu za nywele hutakiwi uziguse. Tutorial ijayo nitaelekeza jinsi ya kubrush, ya kusafisha na macho hayo, ya kusafisha na meno, kama atakuwa labda anacheka, kama meno yake sio masafi, pia nitaelekeza jinsi ya kuyasafisha. Pia hapo na brush, hakikisha hiyo cheni usibrush, kwa sababu ukibrush utawekea na yenyewe blur, itakuwa haionekani vizuri. Kwa hapo panahitaji umakini zaidi. Una brush hapo, una brush, una brush. Guys, msisahau kusubscribe katika channel yetu pendwa ya BBB Clever. Tusisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Unaendelea kubrush hapo, una brush, una brush. Endelea kubrush tu mpaka utakapoona sasa hapa, yes, naweza nikafanya mambo mengine. Na brush hapo hapo kwenye masikio, yani unapo brush kwa unajua kuna sehemu unatakiwa upunguze brush, sehemu unatakiwa utumie brush kubwa, usitumie size moja ya brush. Brush kwa kupunguza size na kuongeza. Kwa brush yako kuna pengine tutakiwa iwe kubwa, pengine iwe ndogo zaidi. Yes, una brush hapo. Kishamaliza una brush, una brush. Kishamaliza ku brush sasa hapo unaangalia size kama ni unaweza kuongeza tena size, ukapunguza size, ukaendelea kubrush, una brush, una brush hapo. Wewe endelea kubrush taratibu, usiwe na papara wala nini. Sema mimi nitabrush chap chap kwa ajili ya picha ya kutolea tutorial tu ili watu wapate mwongozo. Unajua Sio kwamba utaelewa kila kitu, ila utakapokuwa unafanya mazoezi na kufuatilia video kwenye YouTube channel hii hapa utajua kila kitu na utajua mengi kuhusu Adobe Photoshop na utajua mengi kuhusu kuretouch picha na kufanya background manipulation. Uendelea kutouch tu, kuretouch, usichoke, una retouch, una retouch, una retouch. Retouch, retouch. Na baada hapo una unlock picha yako, alafu una create group. Una create group hapo. Kisha create group una duplicate group. Kisha duplicate then una right click, una right click, unaenda kwenye merge group. Kisha merge group unaenda kwenye filter, camera raw filter. Subiri ifunguke hii hapo. Una temperature unaongeza kidogo. Sasa hapo ni kutokana na utakavyopenda kwamba mimi nitapenda hii, wewe utakavyopenda utakuwa unachosogeza, unaona mabadiliko utakayoyapenda ndo hayo hapo. Tinti unafanya yani unakuwa unaangalia mabadiliko unayopenda kwamba niache hii, niache hii, hiyo ni exposure. Unaona unaongeza exposure, kama unapunguza hiyo ni contrast pia unaongeza hivyo. Kwa hiyo unakuwa unaenda unaangalia kwamba niongeze kipi, nipunguze kipi, niongeze kipi, nipunguze kipi. Guys, lakini pia tusisahau kusubscribe katika channel yetu pendwa ya B Clever Graphics. Tusisahau kusubscribe katika channel yetu pendwa ya B Clever Graphics. Lakini pia kama material haya kwa ajili ya nani ya kufanyia mazoezi utakuwa huna role model wa kupiga picha ufanye mazoezi, unaweza ukatembea website kama Freepik pia unaweza ukazipata. Baada hapo unaangalia before and after, ukishaona kama ni nani unabonyeza okay. Baada ya kubonyeza okay, na picha yetu itakuwa na muonekano kama huu hapo. Guys, asanteni. Kama utakuwa unahitaji material ya namna hii unaweza ukatembelea Freepik, unaweza ukatembelea.